Busia.
Zaidi ya wanafunzi 1000 waliofaidika na mpango wa Wings to Fly wa benki ya Equity wamekongamana katika shule ya upili ya wavulana ya St Joseph Kitale ili kujadili mustakabali wa kuwasaidia wenzao ambao wanakabiliwa na wakati mgumu wa kifedha ili kupata elimu. Meneja wa uhasibu wa benki ya Equity Bildad Fwamba anasema mpango huo unalenga kuwaelimisha wanafunzi hao umuhimu wa kusaidia jamii baada ya kufaulu ili iwe rahisi kwa idadi kubwa kupata nafasi ya elimu.
Financial challenges that people are saying, but I normally tell
Mwalimu mkuu wa shule ya upili ya St Joseph Cosmas na Bungolo anasema hilo litawezekana iwapo wanafunzi hao wanaopata ufadhili kote nchini watanawiri katika masomo yao ili kupata kazi kwa urahisi, kuwafaidisha na masomo ya wenzao siku zijazo.
to join that program. Experiences that he has had in the program. And so let us all be encouraged. This high school.
School, St. Joseph Girls, St. Monica, and others. Please come.
A key five pillars that the program or today's Congress was focusing on. The first one is on academic excellence. Secondly is on value-centered leadership. Thirdly, we are inspiring them on transformative leadership.
This gives students the opportunity to compare notes, to bond, and to be reminded that the opportunity that has been given to them by the bank to be able to pursue education is such a noble thing.
We are hosting 1,070 students, Wings to Fly scholars and Elimu scholars. They are Form 1 and Form 2s from 5 counties, that is Trans Nzoia, West Pokot, Baringo, Elgeyo Marakwet and Uasin Gishu, for a 3-day congress that we are closing today, where we had an objective of aligning their values and preparing them for leadership.
Wakulima wengi wa parachichi humu nchini huaminika kutoka maeneo